Makofi, makofi.
Shukrani sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President. Tafadhali tunaweza keti chini. Mheshimiwa Deputy President, mawaziri, makatibu, regional commissioners, county commissioners, DCCs, ACCs, chiefs, assistant chiefs, good morning. Hamjambo. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe. Nasikia ni mara ya kwanza hapa katika ofisi na makao ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Karibuni sana, karibuni sana. Mimi nimefurahi sana kuwakaribisha katika mkutano huu wa muhimu, na nimeitisha mkutano huu kwa sababu nyinyi number one ni officers wa serikali mnaofanya kazi katika ofisi ya Rais. Jambo la pili, nyinyi ni viongozi katika taifa letu la Kenya. Na namba ya tatu, nyinyi wananchi wa taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo ndio mimi tutafute nafasi ili tuweze kuketi chini pamoja na tukubaliane vile tunaweza kusonga mbele pamoja. Nyinyi mnajua kabla ya uchaguzi uliopita, mimi na timu yangu tulifanya what we called economic forums in every county. Tulienda kila county kuzungumza na wananchi, kuelewa vile wanavyotaka na kutueleza vile wangetaka serikali yao iendeshwe na ni mambo gani ya muhimu. Na ndio kwa sababu hiyo ile mpango tunayoendesha kama serikali mkasikia inaitwa bottom up. Bottom up ni kwa sababu imeanza chini, na bottom up is not a slogan. Bottom up is not a tactic. Bottom up is a strategy ya vile ya kushughulikia mambo yanayohusu wananchi wa taifa letu la Kenya. Kwa ile mipango yote ambayo tunatekeleza kama serikali, mambo ya elimu, mambo ya kilimo, mambo ya afya, mambo yale mengine yote ambayo tunayotekeleza, tunaelekezwa na vile tutashughulikia mwananchi wa kawaida pale chini. That is our strategy. Na ndio leo nimekuja hapa na tumefungua ripoti. Vile mlisikia, nilieleza Waziri Murkomen kwamba yeye na timu yake PSS pamoja na timu yake yote waende mashinani, watengeneze jukwaa la wananchi kuzungumzia mambo ya usalama. Kawaida jukwaa ama majukwaa ni ya siasa kawaida, si ndivyo? Hivyo ndivyo tumezoea, lakini tukasema Tunataka kutengeneza jukwaa la wananchi kuzungumzia jambo la muhimu la usalama katika taifa letu. Mimi nawashukuru nyinyi katika mashinani, sehemu zote za taifa letu la Kenya, mlijitokeza na mkasema wazi wazi, wananchi wao wakasema wazi wazi ya kwamba haya ndio mambo tunataka yatatuliwe, ndio tuweze kuwa na usalama, ndio tuweze kama taifa tuendeshe mambo ambayo yanatuhusu ya maendeleo, ya masomo, ya kilimo na sehemu zile zingine zote ambazo tunataka kushughulika nayo. Hayawezi kwenda mbele kama hatuna usalama wa kutosha. Mimi nashukuru tumewasikiza kwa makini, na leo tutakubaliana vile tutasonga mbele pamoja. Kwa hivyo karibuni sana. Lakini najua mmekuwa mkitamani sana kupatana na mimi, si ndio? Na hata mimi nilikuwa natamani sana kupatana na nyinyi. Hata mimi niko na maneno. Msione ati nyinyi peke yenu ndio mko na maneno. Hata mimi niko na maneno, si ndio? Yes. Na mi najua kuna maneno muhimu nyinyi mmekujia, si ndio? Maneno mlioeleza katika majukwaa mbalimbali, waziri na kundi lake wamepiga msasa, tumeketi chini na wao, tumekubaliana hii tutaenda namna hii, hii tutaenda namna hii, na hiyo nitawatangazia hapa. Lakini sasa kabla sijafika hapo, kabla sijafika hapo, mimi ndio niko na maneno kwanza. Si ndio? Kwa sababu nimesema nyinyi ni officers wa serikali, nyinyi ni viongozi na nyinyi ni wananchi wa Kenya, si ndio? So kabla sijakuja kwa officers wa serikali, mimi nataka kuwaongelesha kama viongozi na kama wananchi, si ndio? Yes, because we have a country called Kenya. Tunaelewana? Na sisi ndio wenye hapa, you know? Kwani chief si mwananchi? Si anapiga kura? Si anatafuta kipande? Si anatafuta kazi? Si anashughulika na biashara? Mambo ingine yote. So, na ako na watoto. Na watoto wanataka wasomeshwe. Ama? Na pia nyinyi ni viongozi. So, na nyinyi ni wapigaji kura. Mlituchagua. Hakuna kiongozi amepita bila kuchaguliwa. Si mmetuchagua? Sasa kuna kazi nyinyi mlinipatia ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Si ndio? Na hiyo kazi mimi nataka niwazungumzie kama viongozi na kama wananchi. Kwa sababu mtu akipatiwa kazi lazima awajibike. Mimi nataka niwaeleze kwa kifupi mahali hiyo kazi mlinipatia imefika, ndio tufike hii ya jukwaa. Nyinyi mlinipatia kazi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, na mimi nawashukuru sana. Sio kawaida, sio kawaida kwa watu milioni karibu 55 mtu mmoja akapata nafasi kuwa kiongozi ya wale wengine wote.
I don't take it for granted and I take my job very seriously. Nyinyi mnanielewa? Na ndio lazima niwaeleze kama viongozi pale mashinani, kwa sababu unajua hii Kenya iko na propaganda nyingi, iko na rumors. Kule social media imejaa uongo na propaganda na mambo ambayo hayana msingi na mambo yale mengine. So saa zingine it is good to hear from the horse's mouth, si ndio? Mimi nasikia hivyo ndio watu wa Kiingereza wanasema. Sijui huyu farasi alikuwa anaongelesha watu namna gani, lakini ndio inasemekana horse's mouth, si ndio? Sasa sikizeni, kwa sababu tufikie pale kwa mambo ya usalama, lazima tuwe na mipango haya mengine yote, alafu ndio usalama itusaidie kuhakikisha kwamba hatupotezi. Kwanza, Waziri Murkomen na timu yake, PSS na wale wengine wote, mwapigie makofi. Nafikiri wamefanya kazi mzuri, si wamejaribu sana. Haya, pongezi waziri na timu yako, you have done a good job. Wakati mlinipatia kazi ya kuongoza taifa letu la Kenya, mnajua, na kama hamjui nitawaeleza. Kulikuwa na mambo matano ya muhimu ambayo mliniambia nisuluhishe as president. Nisuluhishe mambo matano ya muhimu. Ya kwanza ni kushughulikia na kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Mambo ya uchumi ya Kenya ilikuwa mahali ambapo si pazuri, na nyinyi mnajua. Number one, tulikuwa na madeni chungu mzima kama taifa. Ile kitu inaitwa inflation kwa wale ambaye ni economist, ilikuwa karibu inakuwa double digit, ilikuwa 9.6%. Dola mnajua ilienda mpaka 167, 165, 167. Pesa zetu za kigeni, foreign reserves, ilikuwa imeteremka chini mpaka $5.7 billion. Duniani kote watu walikuwa wanaamini ya kwamba Kenya itashindwa kulipa madeni yake. In fact, kati ya watu nilikutana na wao baada ya kuchaguliwa ni mtu anaitwa Antonio Guterres, Secretary General wa United Nations. Akaniambia, Bwana President, sasa siku Kenya itashindwa kulipa madeni yake, wewe utafanya nini? Mimi nikaambia Mungu atanisaidia Kenya haiwezi kushindwa kulipa madeni. Nimekuja nikaketi chini kwa ofisi inaitwa number 6 pale chini pale, na watu wengi nimepangana na wao, tukasema we cannot be the country that is going to go to the shame ya kushindwa na kudefault. Tumeketi chini pale, I had to make very difficult decisions. I had to make very difficult decisions. Tukaondoa ile tulikuwa na subsidy sijui ya mafuta ambayo ilikuwa tu walikuwa naiba tu pesa, nikafutilia mbali. Tulikuwa na masubsidy ya sijui unga, ati mtu anaenda kusema ati mtu anapeleka pesa kwa duka, ati mwambia mtu badala ya kuuza hii unga 250 uza 100 kwa duka. Sasa mtu kwa duka pale pale ndio unga inatoka. Unga inatoka kwa duka.
Sijui nini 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 nini, nikasimamisha, hata ikabidi ni simamishe kulipa madeni fulani hapo kwanza, ndio nchi tusikose kulipa madeni ya wale wako mbali. Haya mambo yote niliyoyafanya yalikuwa ni mambo magumu, mengine machungu, lakini mimi leo nasimama mbele yenu and I can confidently tell you today our economy is in sound footing. Yes. Kama nisingefanya vile siku hiyo, tungekuwa kati ya nchi ambazo zilishindwa kulipa madeni yao na leo wanahangaika. In fact, I want to tell you, wakati huo ilikuwa imesemekana bainika wazi kwamba kuna nchi sita Kenya, nchi sita katika bara la Afrika zitashindwa kulipa madeni yao. 6. But I can tell you, of those 6 countries, 5 defaulted. Among the 6 was Kenya. But 5 defaulted, Kenya did not default. Mnanielewa? Kwa sababu unajua saa zingine watu wananilaumu, oh, huyu mtu amefanya, amefanya. Because mimi nikiwa kiongozi wa taifa hili la Kenya, I have to make sure that I do the things. They may not be popular at the moment. They may not be easy at the moment, but the long-term benefits outweigh the short-term difficulties. The long-term benefits outweigh the short-term difficulties. Nyinyi mnanielewa? Leo wacha niwaeleze, where are we today? Where is the economy of Kenya today? Everybody today, globally, number one, inflation ile ilikuwa 9.6, imeteremka iko 4.6. Mnanielewa? Dola ile ilikuwa imefika 167, saa hizi iko 129. Ile dollar reserves ilikuwa imeteremka chini, imefika 5.7. Today we have the highest dollar reserves in the history of Kenya. We are at $12.1 billion. Yani ile pesa za kigeni tulikuwa nayo 2022, we have doubled today. Nyinyi mnanielewa? Yes. That is how you change a country. You don't change a country by making populist decisions. Easy, short term, short benefit decisions. Nyinyi mnanielewa? So hapo ndio tumefika. 4 months ago, ile uchumi yetu ilikuwa chini. 4 months ago, watu wa IMF wametutangazia kwamba Kenya imeovertake Angola, imeovertake Ethiopia. Kenya is now the sixth largest economy in Africa. Wale watu wa rating agencies wanaitwa Standard and Poor's na wale wengine wame improve rating ya Kenya. Ilikuwa imeenda B minus, sasa imepanda iko B na inaendelea kwenda juu. 2 days ago, siku mbili imepita, 2 days ago mliona report ambayo imesema kwa nchi zote za bara la Afrika, Kenya is number 1 in a competitive economy. Sio kwa social media, sio kwa magazeti yetu ya hapa, international journals ndio wanasema about Kenya. Hii Nairobi Securities Exchange last year was voted among the best in our continent. So we have changed the economy by making the right decisions. And that is one assignment muliniambia. And it doesn't stop there. Sio serikali peke yake ilikuwa na madeni, hata wananchi walikuwa na madeni. Kuna watu wengi walikuwa wamekuwa blacklisted kwa CRB. Si ni kweli? Yes. In 2022, when I took over, there were 7 million Kenyans walikuwa blacklisted kwa CRB, Credit Rating Bureaus. Huwezi kwenda mahali popote, huwezi kukopa hii, huwezi kujiandikisha pale, huwezi kwenda mahali gani, huwezi kufungua account kwamba wewe umekuwa blacklisted. Tukasema we cannot continue this way. Nikaanzisha hazina inaitwa Hustler Fund, na nikasema wale watu wote walikuwa wamezama huko kwa credit rating agencies, let us repair their credit. Today Wakenya ambao walikuwa milioni 7 waliowekwa kwa credit rating agencies, tuliwaondoa kwa blacklisting. Hawa hawa Wakenya ndio hawa wanakopa pesa kwa Hustler Fund. Hakuna mtu kwa hii mkutano ambaye hana account ya Hustler Fund. Si ni kweli? Kwani ni uongo? Si kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund? Kama umelipa ama hujalipa ni mambo tofauti. Lakini account uko naye. Na kama wewe ni mtu ya akili, hiyo account inaweza kukusaidia. Unakopa, unalipa, unakopa, unalipa, unasonga. Na hakuna nyumba yako itauzwa, hakuna unajua kwa hii watu wengine ukikopa pesa ukikosa kulipa wanakuja kuchukua mabati ya nyumba. Wengine wanang'oa mlango, wengine wanachukua ng'ombe. Lakini tumesema tutatembea na wananchi polepole. Today Hustler Fund imekopesha wananchi wa Kenya bilioni 81. Wananchi milioni 2 kila mwezi wanakopa pesa kwa Hustler Fund. Nyinyi mnanielewa? Alafu nikasema, na niliwaeleza wakati tulikuwa tunatafuta kura, nikawaeleza wananchi, ili tusizame kwa mambo ya kukopa pesa ya watu wengine, lazima tuwe na hazina yetu kama Wakenya. We must build our own reserves and savings as a nation so that we are not borrowing in currencies that when they fluctuate, they can put us in problems. Na ndio nikasema we must start by our own savings in Kenya. Mnajua for 40 years tumekuwa na hazina ya NSSF. For 60 years actually. Hazina ya NSSF. Na tulikuwa tunalipa shilingi 200 kwa mwezi. 200. Mfanyikazi analipa 200, employer analipa 200. Hata ile vikundi ya kina mama ya merry go round bado wako kwa 200. Si wamesonga songa? Ati mtu anapata pesa shilingi 50,000, mwingine anapata mshahara shilingi 300,000, ati analipa 200 shillings. Mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulikuja tukasema wacha tubadilishe hii kitu. Tukapanga 2013, 2014, tukapitisha sheria 2015, tukasema tubadilishe vile nchi zingine zinazofanya. Wacha mimi niwaeleze, because I must talk to you as citizens and as leaders. Nchi zingine wako na hazina, na hazina iko hata kwa Biblia. The Bible says a good man leaves an inheritance for his children's children. Mtu mwenye ako na akili na mtu mzuri Lakini mtu mjinga anakula kila kitu, hawachi chochote kwa watoto wake. Nyinyi mnanielewa? So nikasema hii NSSF, what do other countries do? Other countries, they save a percentage of their salary. Uganda hapa, nchi ya Uganda has a bigger social security fund than Kenya. Tanzania has a bigger social security fund than Kenya. Yet the economy of Uganda is half the economy of Kenya. The economy of Tanzania is 60% the economy of Kenya. But they have a bigger social security fund because akili walipanga mapema. Nyinyi mnanielewa? So in Uganda kila mtu anafanya kazi, unalipa 10% inaenda kwa hazina, na ni pesa yako, lakini unawekewa kwa hazina. Employer yako analipa a similar amount, inawekwa kwa hazina. Tanzania the same thing. Tukapitisha sheria 2015. Atwoli na watu wengine wakatupeleka kotini. Hapana, oh, kotini, kotini, kotini. So hiyo kitu ikakaa kotini karibu miaka 7. Na mimi nilikuwa nimesema hii kitu we must do it. Mungu akanijalia nikakuwa rais. Mimi nikaita Atwoli. Ambia Atwoli kuja. Kutana pale kwa ofisi. Ambia hii mchezo my friend utawacha. Hii mchezo utawacha. Nyinyi mnanielewa? Inawezekanaje ndugu zangu viongozi, inawezekanaje tuko na uchumi kubwa ati tunalipa 200 shillings? You know? Atwoli naye akakuwa mtu muungwana akasema, Bwana Rais, vile umesema tutafuatilia. Tukatoa kesi kotini, tuka-implement 6%. Kila mmoja wetu sasa Kenya, wewe unalipa 6%, serikali inakulipia pesa ambayo haikuwa yako, serikali inakulipia 6% ambaye baadaye inakuwa pesa yako. Hata pengine nyinyi hamjui kwa payslip yenu. Hiyo payslip yenu sasa iko 6% inaenda NSSF. Na serikali tunakuwekea 6%. Ndio ukikua, ndio ukipita, ukimaliza kazi yako uko na pesa. Unajua zamani mtu anafanya kazi 50 years. Anamaliza kazi analipwa 140,000. Baada ya wiki tatu anaoa bibi mwingine hapo, hiyo 140,000 inaisha, siku tatu nne, miaka miwili mitatu anakufa. Ama namna gani? Yes. Going forward sasa utakuwa na kiasi ya pesa, sio ile ya kulipwa 140, utakuwa unalipwa kila mwezi hata baada ya wewe kuretire. Nyinyi mnanielewa? Sasa sikizeni mambo mahali imefika. 2022 ile pesa tulikuwa tumekusanya miaka 60 ilikuwa 320 billion. How much? In 2022 December. Vile tumeimplement hii new model, mnajua tuko na pesa ngapi saa hii kwa NSSF? Imetoka 320,000 by this month. Niliongea na watu wa NSSF this month imefika 670 billion. Yaani pesa tumekusanya miaka 60, tumefanya maradufu, tumedouble in 2 years. Kufikia mwezi wa 6 2027 tutakuwa na 1 trillion shillings kwa NSSF. Nyinyi mnajua maana ya kuwa na pesa ya hazina? Mnajua ile pesa tunakopa kwa China inatoka wapi? Hazina yao, watu wako na akili. Hawakuli. Savings as a percentage of GDP China ni 55%. Savings as a percentage ya Kenya ilikuwa 12%. Now is when we are improving.
Miaka 10 ijayo, kama tuko na trilioni 1 by 2027, in 10 years, in 20 years, we will not be borrowing money from China or any other country. Sisi tutakuwa naendesha nchi yetu na pesa zetu. Nyinyi mnanielewa? So that is how we are going to change Kenya. And I must talk to you. Hivi ndivyo tutabadilisha Kenya. Others build their countries. We must build ours. Hatuwezi kutegemea pesa ya watu wengine. Sasa mimi nataka niwaulize. Tumekuwa kati ya ile shida kubwa tulikuwa tunaambiwa tuta default ni ile pesa tunalipa China. Tulikuwa tunalipa China $1 billion every year. $1 billion is like 130 billion Kenya shillings every year. Tunakusanya ushuru, tunaenda kulipa watu wa China. Kwa sababu gani? Tulienda kukopa pesa yao. Yetu hatutaki kuweka hazina, tunakula yetu. Yao wana save. Sisi tunaenda kukopa pesa yao. Mwisho tunalipa $130 billion. 130 billion Kenya shillings. Mnaona vile ujinga iko? Ama ni akili gani hiyo? Mtu ana save pesa yake, wewe ambaye umekula yako unaenda kukopa yake. Anakuwekea interest, unaenda unalipa, unafanyia yeye kazi milele. That is how we must stop this. Nyinyi mnanielewa, my friends? So, sikizeni, my friends. This is the kind of transformation that Kenya needs. And it needs leaders who can make those kind of decisions. And that is how we are going to change this country. Jambo la pili, nimewaeleza kuhusu uchumi. Now I am very confident. We are mobilizing domestic resources. Our development shortly is going to be funded by our own resources, and Kenya is going to move forward. And we are not going to be constrained kwa mambo ya kukopa pesa hapa na pale na kufanyia kazi watu wengine kazi. Sisi tutakuwa tunakopa pesa yetu hapa, tunalipa wale wame save hiyo pesa, they earn interest, money is at home, hakuna pesa inatoka kwenda kwa nchi zingine. That's how we are going to grow the country. Jambo la pili, mliniambia tushughulikie kilimo. Lazima tu transform kilimo, kwa sababu kilimo inaajiri zaidi ya 60% ya watu kule rural areas. Kilimo ndio inatuletea chakula. Kilimo ndio tunatupatia foreign exchange, kwa sababu tukiuza tunapata foreign exchange. Ni kweli ama si kweli? So jambo la kwanza tulifanya, na mimi nafurahi kwamba you are here. Jambo la kwanza tulisema wacha tuwaandikishe wakulima wote, kwa sababu wakati nimeingia kwa ofisi wakulima ambao walikuwa wameandikishwa ni wakulima 300,000. Walikuwa kwa ile digital platform ya Wizara ya Kilimo. Nyinyi machiefs na assistant chiefs mlitusaidia kuwasajili na kuwaandikisha wakulima. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi ndio mlifanya hiyo kazi? Si nyinyi ndio mlitusaidia kuandikisha wakulima? Kama ni wewe wa mahindi, inajulikana huyu mkulima wa mahindi eka yake ni kiasi fulani. Huyu ni mkulima wa kahawa, eka yake ni kiasi fulani. Huyu ni mkulima wa miwa, eka yake ni kiasi fulani. Ni kweli ama si kweli? Na unajua tulikuwa tumeambiwa kazi hiyo ni ngumu sana, inahitaji sijui bilioni 3 kuandikisha hiyo kazi. Hiyo kazi ilituchukua wiki 3. Nyinyi chiefs, these great people, mujipigie makofi. In 3 months, what was supposed to cost us billions of shillings Was accomplished by chiefs and their assistants without spending a coin. Hiyo ndio ilikuwa kazi yetu ya kwanza. Leo tuko na data ya wakulima milioni 7.1. Tunajua mkulima wa chai, tunajua mkulima wa kahawa, tunajua mkulima wa maziwa, tunajua mfugaji, tunajua mkulima ule mwingine, na ndio ikakuwa rahisi sisi kuendesha mipango ya serikali na policy ya serikali. So that was my first assignment. Assignment number 2. Mnajua kulikuwa na watu wengi, bei ya unga ilikuwa imefika 240 before the elections. Ilikuwa namna hiyo, 240, 250. Mimi nimekuja kwa ofisi, watu wakaanza kwenda kwa barabara, sufuria kichwa. Iko shida gani? Unga imefika 240. Sasa nikawauliza, si hii unga ilikuwa 240 before I was elected? Sasa mbona imekuwa ni shida yangu? Lakini nikawaambia, we cannot subsidize consumption anymore. Let us subsidize production. Tukaweka mpango, kila mkulima, si nyinyi ni wakulima? Mimi nataka niwaulize, kuna mkulima anaweza kwenda kununua mbolea leo pale kwa cereal board bila ya kuandika, bila ya voucher? Si kila mtu anaenda na voucher? Yes. So we are now distributing fertilizer, and because you yourself assisted us in doing it, now fertilizer is being distributed on a voucher. Wewe unaenda, inajulikana, chief alivalidate kusema huyu mtu ako na eka 5, huyo mwingine ako na eka 2, ule mwingine ako na eka 10. Unapatiwa mbolea ya eka 10, ule mwingine anapatiwa ya eka 5, ule mwingine anapatiwa hivyo hivyo. Na nikasema ile bei ilikuwa karibu shilingi 6,000, 7,000 ya mbolea, nikaweka pesa ya serikali kusubsidize. Sasa mbolea ni 2,500 across the country. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Si nyinyi ndio mko mashinani pale? Jambo la tatu, nimeambia registration ya farmers so that we have data. Number 2, subsidize production. Number 3, tufukuze wakora, cartels na brokers. Walikuwa wamejaa kila mahali. Brokers walikuwa wamejaa kwa kahawa. Unakuta mtu mmoja yeye ni farmer, yeye ni broker, yeye ni miller, na ndiye ananunua kahawa hapa Nairobi Coffee Exchange. So anakandamiza wale watu wengine wote. So tukasema hapana, leseni inapatiwa. Kama wewe ni mkulima, endelea. Kama wewe ni miller, tutakupatia leseni ya miller. Kama wewe ni broker, unakupatia leseni ya broker. Kama wewe ni mtu ya kununua Coffee Exchange, tutakupatia leseni ya pale. Tukaenda, hawa watu walikuwa wanatuibia mbolea hapa. Ile digitization, it is no longer possible for you to walk into a shop na kununua mbolea. You must be registered as a farmer. Wale wengine, wale mnatoka Western, nyinyi mnajua matatizo tulikuwa naye ya sukari. Wale watu wa sukari walikuwa huko wajeuri. Kulikuwa na watu pale walikuwa ndio kusema huwezi kupata leseni, huwezi kufanya nini, huwezi kufanya nini. Wao ndio wamekandamiza the whole place. Mpaka ikafika hata siku moja nikafika Kakamega nikakuta hii watu wameleta kisirani mingi. Mpaka nikawaambia mambo ni mangapi? Ama hamkusikia? Niliwaambia mambo? Kwa sababu sasa ningefanya nini kama wameleta kisirani? Leo, let me tell you good people, leo, what is the difference today? Watu saa zingine hawataki kusema ukweli. Ile unga ilikuwa 250, saa hii iko 130, 120, hata sehemu nyingine 100. Ni kweli ama si kweli? That is the truth. That is the truth. Ile kahawa ilikuwa shilingi 70 kwa kilo moja.
Kwa mapenzi ya Mungu sasa ni 120, 130, 140, 150. Ni kweli ama si kweli? Ile mambo ilikuwa imekwama ya sukari kule na mabrokers na macartels. Leo kilimo ya sukari, number one, tumeongeza production. In 2022 tulikuwa na 500,000 metric tons. Last year tulikuwa tumefikisha 815,000 metric tons. Sasa tumelete professional managers, private sector people wa kuendesha kampuni ya Mumias, kampuni ya Nzoia, kampuni ya Chemelil, kampuni ya Muhoroni, kampuni ya Sony. Wale wakulima walikuwa wanangojea miezi 6 walipwe mazao yao. Wale wafanyikazi wa hizo kampuni, serikali tulikuwa tunatafuta pesa ya kwenda kuwalipa. Tangu tufanye hiyo kazi, hakuna shilingi ya serikali nimepeleka tena kulipa wakulima ama kulipa wafanyikazi. Leo wakulima wanalipwa every 1 or 2 weeks. Zamani walikuwa wanangojea 6 months. Watu wenye wanatoka Western Kenya wako hapa. Mumias wanalipa baada ya siku ngapi? 1 week. Si ndio? Sony wanalipa baada ya siku ngapi? 1 week. Si ndio? So I want to tell you, by God willing, in the next 3 years, hii sukari imekuwa ikitusumbua miaka hii yote for 40 years. Tunaagiza sukari kwa meza, tunaagiza sukari wapi, tunaagiza sukari wapi. God willing, kwa ile reforms tumefanya kwa hiyo sekta, Kenya in 3 years will be a net exporter of sugar. In 3 years. Saa hii tuko na kampuni mpya, tume license another 4 new factories ya sukari. Kwa sababu wananchi wameongeza, wameona hapa iko biashara. Saa hii we have another 4 new sugar mills. Pale Soit karibu na Kilgoris, si iko sugar mill imejengwa hapo? Wale watu wanatoka pale, kuna chiefs wa kutoka huko. Sinajengwa. Pale Angata sinajengwa. Kule sijui wapi. We have another 4 new. Na ni kwa sababu tumesema we must reform the agricultural sector. Na nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba hii serikali tuache kuagiza chakula kutoka nje. Ile mahindi tumezalisha 2022 tulikuwa na 44 million bags. Last year tulikuwa na 67 million bags. This year, kwa mapenzi ya Mungu, tunakadiria 75 million bags this year. Tumepunguza ile sukari tulikuwa tunaagiza by 70%. Tumepunguza mahindi tulikuwa tumeagiza by 70%. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba hatutatumia pesa ya Kenya tena kuagiza chakula kutoka nje. Nyinyi mnanisikia? Tumekuwa tukitumia bilioni 500, 500 billion shillings every year to import food. Tuna import mchele, tuna import sukari, tuna import mahindi, tuna import ngano, edible oil, sijui nini. Plan yetu ni kwamba we must reduce that to zero. Na badala ya kuimport, we need to export. And that is the plan we must have. Nyinyi mnanielewa? And we are on course. Na nitawaeleza the next plan. Jambo la tatu, tulikuwa na maneno ya masomo. Nyinyi ni wazazi vile vile. Tulikuwa na shida ya CBC. Wazazi wanasema pamoja na nyinyi, oh, tunafanyishwa sijui, tunaambiwa tengeneza gari usiku, tunaambiwa sijui fanya nini, tunaambiwa sijui fanya nini, ama namna gani? Si maneno yalikuwa mingi.
Tukawa na shortage ya walimu documented. Tulikuwa na shortage ya walimu 116,000. Tukawa na shida ya madarasa na tukawa na shida kubwa sana ya mauniversity ambayo hayakuwa na pesa ya kutosha kusomesha. Hata kulipa wale lecturers ilikuwa kazi ngumu, kulipa suppliers ilikuwa kazi ngumu, hata kulipa ile ushuru walikuwa wamesahau kwa sababu there was no money. So wakati nimefika hapa nikatengeneza jopo ambayo ilikuwa inaitwa Presidential Working Party, nikatafuta Profesa Munavu na wengine wakaketi chini, tukapanga hiyo maneno. Sasa I can confidently tell you, number one, ile CBC ilikuwa na kombo kombo, tumeweka straight. Sasa walimu wanajua nini ya kufanya, wanafunzi wanajua nini ya kufanya, wazazi wanajua nini ya kufanya. Number one. Number two, shortage ya walimu, tulikuwa na walimu shortage ya 116,000. Kufikia hii December, this December, tutakuwa tumeajiri walimu 100,000 kufikia hii December. 76,000 tayari wako, 24,000 tunaajiri hii December. Nyinyi mnanielewa? Kama kuna watu wamekuwa viongozi wa KNUT kati yenu ama KUPPET, kawaida serikali inaajiri watu 5,000, walimu 5,000 kila mwaka. All the years, every administration, 5,000 teachers every year, which means in 5 years unahire walimu 25,000. I have hired 100,000 teachers in 3 years. Why? Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Kwa sababu ile asset kubwa tuko nayo kama taifa ni asset ya human capital. Na huwezi kufanya hiyo human capital bila kuwa na elimu ya sawasawa. Tumeongeza budget ya mambo ya elimu in the last 3 years from 500 billion shillings to 702 billion shillings this year. Waziri wa elimu yuko hapa, huyo Ogamba yuko hapa, ako na statistics. Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Tumelete new funding model ambaye sasa we are not targeting the institution. We are assessing every learner, every student, their merit and their ability. So wale watoto wa kutoka jamii ya chini, ili wasikose nafasi kwa TVET na university, tumesema hawa tutawapatia scholarship na tutawapatia loan ya up to 90%. So that kulipa wanalipa shilingi 10,000, 15,000 kwa mwaka mmoja kusoma university. Nyinyi mnanielewa? So we have sorted out the education sector. Number one, tumelainisha CBC. Number two, tumeajiri walimu. Number three, tumejenga madarasa 23,000. Na number four, tumeweka new funding model ambayo imetulazimisha tuwe na budget ya karibu bilioni 700 because we must make sure every child in Kenya wanapata nafasi ya kusoma. Eh? Unajua saa zingine mimi naangalia kwa vyombo hao watu wa magazeti wanaandika, oh, sijui nini. I don't know whether they live in Kenya. I don't know whether they know where the education sector was in 2022. You know? How do you run an education sector? They forget that we have hired 100,000 teachers, we have built 23,000 classrooms, we have straightened CBC, and we now have a new funding model that attends to every student in a fair, in a merited manner. That is how you sort out issues. Jambo la nne, Si nilimwambia nyinyi mlikuwa na maneno. Si nilimwambia hata mimi niko na maneno. And I am talking to you as leaders. Kwa sababu hii nchi ni yetu sisi zote. Na lazima tukubaliane vile hii nchi itasonga mbele. Ama namna gani, my friends? Yes. Yes. Mambo ya afya. Tulikubaliana ya kwamba hii mambo ya afya ni ya muhimu. Watu wengi wanakufa kwa sababu hawawezi kupata madawa. Kuna watu wengi wanakufa nyumbani kwa sababu hawataki kwenda hospitali, kwa sababu hawajui watalipa namna gani. Mtu anahangaika hapo, anangojea, anangojea, anakufa. Wengine wanaenda hospitali, bili inakuja 100,000, 500, wanauza ng'ombe, wanauza mbuzi, wanauza shamba, wanaingia kwa umaskini. Nikasema ya kwamba lazima tubadilishe mfumo wa mambo ya afya Kenya. And I made a commitment ya kwamba tutabadilisha. Shida ilikuwa wapi? Number one, sheria ilikuwa haitoshi. Number two, tulikuwa na wizi ya kupindukia kule kwa NHIF. Number three, facilities haikukuwa na equipment ya kutosha. So what have we done? Ile sheria moja ya NSSF, NHIF tumereplace na sheria tano. 5 new pieces of legislation. 4 tayari zimepita bunge, moja inakamilika bunge. Number 2, tumereplace ile NHIF ambayo ilikuwa inasemekana lazima ukue unafanya kazi, lazima uwe na pesa ya kulipa. Tumereplace na SHA ambaye tumesema kila mwananchi wa Kenya asajiliwe kwa SHA. Shida kubwa ya mahospitali yetu, hakuna equipment. I can now confidently tell you, tumeketi chini na county governments, tumetafuta an innovative mechanism. We now have equipment for 200 billion shillings ambayo inaenda kwa mahospitali zetu under a program called Fee for Service. Tulikuwa na shida kubwa ya madawa. Hata nyinyi kama viongozi mnajua, wananchi wakienda wanaambiwa hakuna nini? Hakuna dawa. We are sorting out that problem. I have already given instructions to the Ministry of Health. Fill rate ilikuwa 48%. Sasa tumefikisha 70%. By this December 90%. Kufikia mwezi wa tatu, mwezi wa nne tutakuwa tumefikisha 100%. Yaani kila hospitali itakuwa na madawa ya kutosha. Ninyi mnanielewa? Leo na mimi nataka mnisaidie. Kila mwananchi akienda kwa ile outpatient, sio ati mahali ya kwenda kulala hospitali. Mtu ameenda ako na homa, ako na malaria, tumbo sijui nini, mgongo sijui nini, ameenda pale kwa hospitali. Kwa sasa kila mwananchi ambaye anaenda kwa hospitali yeyote, hospitali ya dispensary, health center, level 4 hiyo ya chini, iwe ni ya private, iwe ni ya public, sasa hakuna kulipa. Bora umejiandikisha kwa SHA. Unajiandikisha kwa SHA, unaenda pale, unatibiwa, unapatiwa dawa, unadungwa sindano, unaenda nyumbani. Sisi kama serikali tunalipa. Mimi nataka mnisaidie jameni, si nyinyi ndio viongozi mashinani? Kama kuna hospitali yeyote ya serikali ama ya mission ama ya private, mwananchi mwenye amejiandikisha kwa SHA akienda pale kwa ile matibabu ya outpatient na ako na nini ya SHA, mwananchi akilipishwa, wewe kama chief chukua hatua, peleka hiyo hospitali kwa polisi. Yes. Kwa sababu tuko na mahospitali matapeli, wanalipisha mwananchi alafu wanaitisha pesa kama serikali. So wanapata malipo mara ngapi? Unaona vile ukora iko hapo katikati?
We must stop them. Na nimeambia wananchi, na mimi nitarudia hapa. Mwananchi, kama umejiandikisha kwa SHA, ukienda kwa outpatient, usilipe pesa yeyote, bora umejiandikisha kwa SHA. Sisi tutalipa kama serikali. Na sio hospitali ya serikali peke yake, ya mission, ya private pia tutakulipia. Kwa sababu katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema afya ni haki ya kila Mkenya, sio starehe ya matajiri na watu wako na kazi na watu wako na pesa. Hapana, it is the right of every citizen, section 43 of the Constitution. Nyinyi mnanielewa? Na unajua we had to, unajua mali kitu ilianza pale 2022, wale watu wa chini walikuwa wanalipa pesa nyingi kuliko sisi wadosi. Mama mboga na ule mtu ya bodaboda hapo na wale wa chini walikuwa wanalipisha shilingi 500. Mimi na hawa wadosi tumeketi hapa pamoja na IG hapa, tulikuwa tunalipa 1700 na mshahara yangu ni 1 million. Sasa nikuulize, mama mboga mapato yake ni shilingi 5,000 kwa bahati mzuri kwa mwezi, si ndio? 5,000. Huyo mtu ya 5,000 unamwambia alipe 500. Hiyo ni percentage gani kwa mapato yake? 10%, si ndio? Sasa mama mboga na wale wa chini 10%. Mimi hapa mshahara yangu ni 1 million, naambiwa nilipe 1700. Percentage yangu ni ngapi? 0.0. Iko fairness hapo? Is there any fairness? Hapana. So tukasema wacha tuweke kiwango sawa, kila mtu alipe 2.75% ya ile mapato yake. Mama mboga 5000 yake alipe 2.75. Kutoka 10% akuje 2.7, ateremushwe kutoka 10% ile yake alikuwa analipa ikuje 2.75. Mimi na 0.00 sijui ngapi yangu nikuja hata mimi 2.75%. Ndio mnasikia hiyo nduru iko hii town. Oh, huyu mtu Zakayo, oh sijui. Sasa tukisema tuwe fair kwa kila mtu, hiyo ni kitu, hiyo ni kudhulumu mtu yeyote. Na nyinyi mnajua either tulipe 2.75% ama hawa watu wakiwa wagonjwa sisi ndio tunaenda kufanya harambee. Ama kina nani ndio wanafanya harambee? Si ni sisi? Sisi ndio tunaenda kufanya hii mambo ingine. Tunavyofanya kazi. Kukuta jamii fulani imelipiwa 100,000, jamii fulani 20,000, ile ingine 1 million, ile ingine. Ni kweli ama si kweli? Hata ile harambee nilikuwa naona kwa social media siku hizi imeenda chini. So this is how good people we are going to change the country. Na mimi nataka niwaombe, najua bado tuko na matatizo hapa na pale. Hiyo ni matatizo tutarekebisha, kwa sababu it's a new system. It's only 1 year and 2 months. Hiyo maneno mpaka afya ifikie kila mwananchi, madawa ifike kule mashinani, equipment ikuweko, na tuhakikisha kwamba hakuna mwananchi tena anauza mali yake, anauza ng'ombe yake, anauza plot kulipa gharama ya hospitali. We can do it. Ama namna gani, marafiki zangu? Tuko pamoja? Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Nyinyi mnajua Tatizo kubwa tuko nayo Kenya mzima ni ajira ya vijana wetu, si ni kweli? Ukienda kila mahali tuko na watoto, mtoto amemaliza university, mwingine amemaliza college, mwingine amemaliza form 4, mwingine hakuna kitu inakuwa. It has to be made to happen. And for the first time tukaweka mpango ya vile ajira itapatikana, kwa sababu hakuna vile ajira itatokelezea. Ajira lazima ipangwe ndio ipatikane, na there must be a deliberate plan on how to create jobs. Na kwa hii serikali nilisema tuko na mpango mara nne, 4, ya kupanga ajira ya vijana wetu. Moja, mlinisikia nikitangaza ya kwamba tutakuwa na program ya housing. Hii program ya housing itatusaidia tuwe na manyumba mazuri ya wananchi kuishi, sawa. Hii program ya housing itatupatia nafasi ya kupunguza ile shamba inakatwa, badala ya kuzalisha chakula tunatumia kwa makazi, ni sawa. Hiyo program ya housing itatusaidia kuzalisha uchumi. Watu wa simiti watauza, watu wa chuma watauza, watu wa kware watauza, watu wa kokoto watauza, watu wa changarawe watauza. Ni biashara, si ndio? Lakini ile ya muhimu zaidi, mbali na makao, mbali na kusaidia kwa kilimo, mbali na kutusaidia kwa biashara, ni ajira ya vijana wetu. Nyinyi mnanisikia? Saa hizi tukiongea, wale vijana wanafanya kazi katika mpango hiyo ya affordable housing 480,000. By in another 2-3 months tumefanya another shift, tutafikisha 600,000. By next year tunataka kujaza vijana milioni 1 watakao wanafanya kazi kwa naye since independence. Watu wa Malaysia, watu wa Singapore walianza pamoja na sisi in 1963, walianza pamoja na sisi program ya housing. National Housing Corporation ilitengenezwa 1963, lakini Malaysia wakasonga mbele, Singapore wakasonga mbele, sisi tukakwama. Leo Singapore hiyo mnasikia mimi naongelesha, na mimi siongei hewa. I know what I'm talking about. Niliita kiongozi wa Singapore alikuja hapa 2023, Prime Minister wa Singapore alikuwa hapa 2023. Prime Minister wa Malaysia alikuwa hapa 2 weeks ago. Nyinyi mnanielewa? Mimi mwenyewe nimeenda South Korea 3 times kusoma ni nini walifanya tofauti na ile sisi tunafanya. So hii program ya housing ilikuweko, lakini vile ya kuimplement ni shida, kwa sababu inatakikana kuamua mambo magumu, na viongozi wengi kuamua mambo magumu ni kazi ngumu. Hakuna mtu anataka tu ya kupigiwa makofi, kupigiwa makofi. Sasa hata ukipigiwa makofi na nchi inakwama, itakusaidia na nini? Mimi nimeitwa majina, oh sijui nani, oh sijui Zakayo, lakini si nyumba inajengwa eh? Inaendelea ama iendelei? Si inaendelea? Kisumu inaendelea ama iendelei? Migori inaendelea ama iendelei? Kakamega mumeziona ama mziona?
Eldoret, Bungoma, Nairobi, everywhere. Mandera, Garissa. Kuna watu wa kutoka Garissa hapa? Chief wa kutoka Garissa wasimameni. Garissa iko affordable housing. Si ndio the largest housing estate in Garissa? Halafu watu dunia hii yote, everywhere in Kenya today, everywhere in Kenya tuko na vijana wanafanya kazi, mafundi, architects, engineers, plumbers, masons, carpenters, electricians, nani, watu ya mkono, watu ya kuuza chakula huko nini. That is how you change a nation, my friends. Sijui kama tunaelewana. Wale watu wa Singapore walikuwa serious. Leo Singapore, 95% ya watu wa Singapore are home owners. Na Singapore, kwa wale mnafuatilia historia, ilikuwa kama Kibera yetu hii. It was worse than this Kibera of ours. Ilikuwa ni mahali watu ya kutengeneza pombe, sijui nini. It was a slum. Leo Singapore is a first world country. Sisi bado tuko pale, watu milioni 7 wanaishi kwa slums. Watu dunia mzima wanalipa rent hapa katikati. Yaani mnaona, good people. I really want to talk to you. Hii nchi ni sisi kuibadilisha. Haihitaji miujiza, sio pesa, ni akili ndio inatakikana. Nyinyi mnanielewa? Ndio hiyo program ya housing, hiyo ndio kazi yake. Na unajua hii housing, kwa wale mnafuatilia, ilikuwa program yetu. Kwanza ilikuwa program ya serikali ya NAK huko. Ilikuweko kwa serikali ya NAK, ilikuwa serikali nyingine hapo katikati, ilikuwa kwa serikali yetu ya Jubilee. Lakini kuimplement ndio shida. Kwanza sisi, mimi niliamua kabisa na rafiki yangu Uhuru, tukasema hii kitu we must do it. Si ndio? 2020, 2017 tukaweka Big Four. Ni mliona hiyo Big Four? Moja ya Big Four ilikuwa housing. Hapo Big Four. Tukaketi chini na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tukaketi hapo, kapanga vizuri hii Big Four lazima. Tukatengeneza sheria nini nini, tukaweka levy hapo. Bas Uhuru akaniambia sasa niko na mtu mzuri sana, ako na professional, anaelewa hii mambo ya housing, ako huko South Africa, wacha tumtafute. Tukamtafuta huyo Hinga, anaitwa Charles Hinga, ni mtu ya kutoka Nakuru hapo. Tukamlete kutoka wapi? South Africa, tukamlete hapa. Haya, sasa saa ile tumeanzisha levy, ndio hiyo kelele imeanza, nduru, kelele, hey, kelele. Sasa Rais Uhuru akaniita, we William, nikakuja naye hapo, akaniambia sasa wewe, si wewe uko na nyumba? Nikamwambia ndio rais, mimi niko na nyumba. Sasa hii kelele tunapigiwa hii yote ni ya nini? Kama hao watu hawataki manyumba, hiyo maneno ikaishia hapo. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu ya nini? Kelele. Haya. Tukaenda tena kwa uchaguzi 2022. Manifesto ya Azimio iko housing mpaka levy 1.5%. Manifesto ya Kenya Kwanza iko nini? Housing. Haya. Si mimi kwa bahati ya Mungu nikachaguliwa. Si housing ndio hii. Haya. Mimi ndio huyo. Tumekuja sheria nini? Ule Hinga bado hako. Nikamwambia wewe kuja endelea na hiyo kazi yako. Sasa huyu mtu akaniuliza maswali. Huyu Hinga akaniambia sasa rais, unajua vile hii kitu iko. Hii kitu itawezekana kweli?
Nikamwambia itawezekana. Sasa ndio hiyo tumetengeneza. Ile kelele imeanza. Nduru, kotini, nini, maandamano, Zakayo, nani, nini. Mimi nikasema safari hii wacha tu niitwe Zakayo jameni, lakini wacha tufanye hii kazi. Si ndio? Leo vijana 600,000 wanafanya kazi. Milioni 1 watakuwa wanafanya kazi next year. Hapa Mukuru, mkipitia hapo Mukuru, wale watu wa Nairobi, we are transforming Kenya. Hii Kenya itabadilika in our lifetime, mtaona. Leo hakuna mji. Nilikuwa Funyula. Kuna watu wa kutoka Funyula hapa? Wapi chiefs ya kutoka Funyula kona hiyo ni wasimame. Wako wapi? Ndio wale. Nyinyi mmeona ghorofa inafika namba 10 Funyula? Mmeona? Funyula, imagine. Saa hii hapo Busia town tuko na nyumba 4,000 saa hii inaendelea. Everywhere in Kenya. Kitui. Nilikuwa Makueni juzi. Watu wa Makueni wako hapa? Mko simameni. Nyinyi mmeona affordable housing huko Makueni? Ghorofa ni ngapi? Ghorofa 10 tayari in Makueni. Si mnanielewa? So this world, sikizeni my friends. Na hiyo kazi yote, Hiyo kazi yote ni kazi ya miaka ngapi? 2 peke yake, 2 years. Ndio tumefanya hiyo kazi yote. Tunajenga masoko. Soko 400 tunajenga Kenya. Hostels ya watoto 170,000 tunajenga Kenya. Kwa hiyo program moja tu, hiyo program moja ya housing, masoko 400. Nyinyi mmeshaona masoko inajengwa dunia hii, si ndio? Hapa Kiambu peke yake tunajenga soko 30 in Kiambu County. Hapa Kiambu. Nakuru nilikuwa huko juzi, tunajenga soko 25. Hakuna serikali imejenga soko 25 kaunti moja. Wakijenga pengine soko moja in 5 years. Sio kama tunaelewana. And kama hiyo tumefanya ni kwa miaka 2, munieleze miaka 10 Kenya itakuwa inakaa namna gani? Miaka 20? Miaka 20? Na unajua nilisema hivyo juzi, watu wengine wako na tabia mbaya. Wakaenda wakasema, huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20. Watu wajinga kabisa yani. Kwani mimi ni wazimu? Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Mwingine achukue asonge. Ama namna gani? I want to make my contribution. Mungu akinipatia nafasi mimi nitafanya bidii. Kwa ile Mungu atanipatia nafasi. I have no interest. Hii mnanielewa my friends? Sikizeni. Jambo la pili ya kupanga ajira ya vijana wetu. Na nilifurahi sana wakati nilikuwa Funyula, nakuta vijana wako hapo, karibu vijana 300 wako hapo kazini. They would never have had an opportunity to work anywhere. Saa hizi tunaajiri wale vijana wote wamefanya courses ya building. Huyo Hinga sijui kama yuko hapa. He's not here. Yes, we are hiring. And in fact, in the next 1 or 2 years, wale vijana wote ambao walifanya kazi ya plumbing, kazi ya nini, tutakuwa tumeajiri kila mtu. Wale wamefanya hizo courses. It has to be intentional. It has to be deliberate if we have to change the country. Sasa unasikia wanasiasa hao wa kutafuta popularity kidogo kidogo. Oh, unajua nitaondoa housing. Oh, unajua nitaondoa hii. Yaani huna akili ya kufikiria what to do better.
Unataka kurudisha nyuma. Utafanya nini hawa vijana 600,000 wako kazini, utawapeleka wapi? Unataka watu warudi waishi kwa slums? Hiyo si ni ujinga ya kupindukia? Na iko mtu anaongea hiyo ati anataka kuchaguliwa. Utachaguliwa wapi? Kama huna akili ya kufikiria what to do better. Yaani akili yako yote inaishia hapo ya kubomoa na kurudisha nyuma. Anyway, wacha Mungu atusaidie kama nchi. Jambo la pili, kwa kuajiri vijana wetu, na mimi nataka mnisaidie. Tumesema kila ward kuwe na ICT hub. Kila ward. Kwa sababu human capital ya Kenya duniani kote watu wanatafuta wafanyikazi kutoka Kenya. Tumeongea na kampuni nyingi, ile inaitwa digital jobs. Kuna kampuni nyingi Marekani, Ulaya, Uingereza, Ujerumani wanataka wafanyikazi wakuu wa Kenya, lakini wanafanya kazi kampuni yao. Nilienda juzi hapo Ruiru kufungua one office ambayo inaajiri vijana 5,000 wanafanya kazi, kampuni ziko Marekani lakini wanafanyia hapa Ruiru. We want to replicate that across the country. Tayari tuko na vijana kama hawa, nilienda kufungua hiyo ofisi yao, vijana 5,000. Tuko na vijana saizi 180,000 wanafanya kazi kwa mitandao, kampuni ziko nje, wanalipwa hapa Kenya na pesa ya dola. 180,000 young people are working. We want to push that number to 1 million. Tukishaweka fiber optic, tumeweka ICT hubs, we should be able to hire or to find opportunities for at least 1 million Kenyans to work, hasa vijana hawa wetu. Sisi tumeweka pesa ya kuspread the fiber optic, tumeongea na CDF na tumekubaliana na wabunge, kila mbunge ajenge ICT hub katika kila ward, ndio vijana 300, 400 wafanye kazi hapo. Jambo la tatu, mimi na huyu Mutua, huyu Alfred, tumekubaliana tunapanga ajira inaitwa export of labor. Ukienda nchi nyingi duniani wanataka Wakenya wa kufanya kazi huko because Wakenya wanaongea Kiswahili Kiingereza kizuri. Wakenya ni watu wa bidii, less supervision, na watu wako na self motivation na self drive. Nyinyi mnanielewa? So wale watu, wale vijana wanaenda kufanya kazi nje ya Kenya, tumepangana na wao, tumesema kwanza, kulikuwa na watu wakora wengi walikuwa wanachukua pesa ya vijana, wanawaambia utaenda kufanya kazi Dubai, utaenda kufanya kazi wapi. Anafika huko, ile kazi aliambiwa sio hiyo, anaenda wanafanyiwa kazi ingine ambaye ni mbovu, na wananyang'anywa pesa yao. So wale wakora wote, kulikuwa na recruiting agencies almost 1500. 1000 tumecancel leseni zao kwa sababu they were fraudulent. Tumebaki na kampuni karibu 400. Tumestraighten mambo ya kuissue visas. Kama wewe umepata kazi nje ya Kenya, visa yako inapatikana, and sio visa, passport yako inapatikana ndani ya siku 3. Si ndio bwana PS? PS yuko hapa. Si namna hiyo tulikubaliana siku 3. Na director wa immigration yuko hapa. Siku ngapi? 3. Mtu anapatiwa passport yake, aende afanye kazi nje, atuletee dollars. Nyinyi mnanielewa? Tume straighten hiyo National Employment Authority na tumesema hakuna mwananchi ambaye atatangaziwa nafasi ya kazi huko pembeni pembeni. Nafasi yote ya kazi ya nje ya Kenya sasa inatangazwa kwenye portal ya serikali, inaitwa National Employment Authority.
I don't know whether there is somebody from National Employment Authority here. They're not here. Lakini waziri mwenyewe yuko hapa. Na tumeambia Wakenya, usikubali kuambiwa kuna kazi. Kama unataka kuthibitisha ya kwamba hiyo kazi iko, lazima uende kwa portal ya serikali. Sasa hiyo portal ya serikali ndio itathibitishia wewe ya kwamba hii kazi iko. Na tumekubaliana, tumesign ile inaitwa bilateral labor agreement. Zamani Wakenya walikuwa wanaenda wanateseka na hakuna vile serikali inaweza kufuatilia. Sasa nchi yote Wakenya wanaenda kufanya kazi, tunawekeana sahihi na serikali hizo na nchi hizo kwamba huyu Mkenya akikuja kufanya hapa, tunataka kujua mshahara ni pesa ngapi, tunataka kujua makazi ni namna gani, tunataka kujua akipata shida tutamnusuru namna gani. So we have straightened that space. Maajabu ingine imetokea hapo. Since the last 2 years, miaka 2 baada ya sisi kunyorosha hiyo maneno, vijana wangapi, Alfred? 490,000. How many? Vijana 490,000 wametoka Kenya, wanafanya kazi nje ya Kenya in the last 2 years. Nyinyi mnasikia kama ni muujiza. 2 years. Nilikuwa Qatar na huyu waziri 3 weeks ago, tukakutana na Wakenya. In the last 2 years vijana 15,000 wametoka Kenya wameenda Qatar peke yake in the last 2 years. 15,000. Na hawa watu wa Qatar, nilikutana na kiongozi wa nchi hiyo, akaniambia hao Wakenya wako ni watu wazuri sana. Sisi tunataka kukupatia nafasi ya vijana 13,000 wengine walete wafanye kazi hapa. I hope you are working with everybody. Si ndio? Yes. Nyinyi mnanielewa? Pesa, nataka mnisikize vizuri. Pesa ile tunapata kwa nchi kutokana na Wakenya wanaofanya kazi nje ya Kenya ilikuwa 2 years ago $4 billion. This year imefika $5 billion. Nyinyi mnaelewa $5 billion? Yaani $5 billion ni 650 billion Kenya shillings. Hiyo ndio pesa tunapata kutoka nje inakuja Kenya. Yaani inashinda ile pesa ya kahawa yote tunauza, inashinda pesa ya chai, inashinda pesa ya tourism, inashinda ile pesa yote. That is why it was important for me kupanga vile tunaweza kutumia ile rasilimali yetu ya muhimu, human capital ile tuko naye, because it is the biggest asset that we have. And it is the reason also why nimeweka pesa an extra 200 billion katika masomo, kwa sababu hiyo masomo ndio inatusaidia tuwe na human capital. And you can see hiyo pesa ambaye tumeweka kwa education tunapata mara moja kutoka kwa wale watu wanaenda kufanya kazi nje ya Kenya. $1 billion ambaye imeongezeka in the last 2 years, $1 billion ni karibu 130 billion Kenya shillings. I must give you numbers so that you can, inaweza kukupatia kujua where are we. Unasikia wanasiasa wengine duni, watu wako na akili kidogo. Oh, huyu Ruto amepeleka vijana wetu. Sasa we. Eh? Yaani ni heri vijana wetu wa mangamange kwa barabara hapa, wazunguke zunguke kwa maduka. Eh? Na niliongea na vijana wa Kenya nikiwaambia kazi ikipatikana kwa affordable housing mfanye, ikipatikana kwa digital jobs mfanye, ya walimu mfanye, ya askari mfanye, ikipatikana Kenya mfanye, ikipatikana Ulaya mfanye, ikipatikana Ujerumani mfanye, everywhere. And the young people of this country are great. Wale watu wako huko wote, nilifanya mkutano na wao nikiwa Qatar, and everywhere I go, kila nchi, wakati mahali mimi naenda, nafanya mkutano jioni na Wakenya, wasikiza wanasema nini. Mpango yetu ni kutoa hiyo vijana 490,000, God willing, in the next 3 years tunataka wafike vijana milioni 1 wanaofanya kazi nje ya Kenya. Tunataka kusukuma hiyo remittance ya ambayo inakuja Kenya itoke $5 billion, we want to make it $10 billion. Other countries have built their nations that way. Philippines have built their nations that way. Other countries, if you have the best human capital, use it to drive your own economy. Unatumia ile asset uko naye kufanya mambo. Nyinyi mnanielewa? Mwisho, katika hiyo mpango ya kupanga ajira, tumeweka maneno ya County Aggregation and Industrial Park kwa sababu tunataka kufanya mambo matatu. Tunataka kufanya agro processing, tunataka kufanya manufacturing na tunataka kufanya industrialization. Na tunaanzia na ile tuko naye ya kilimo. Ndio unaona kila county tumeweka County Aggregation and Industrial Park, kila county. Alafu tumeanzisha special economic zones zingine sita. We are going to make them 10. Huyu Kinyanjui anafanya hiyo kazi, huyu Kinyanjui, kwa sababu hawa vijana wengi ambao tuko nao lazima tuwapangie watafanya kazi wapi. Future iko katika manufacturing, iko katika value addition, iko katika agro processing na iko pale kwa industrialization. So we must prepare the infrastructure for it. So hiyo ni kazi inaendelea. Wacha nisimamishie hapo kwa leo. Wacha nisimamishie hapo kwa leo. Na nimechukua muda kuwaeleza kwa sababu nyinyi ni viongozi na nyinyi ni Wakenya, si ndio? Tumekuwa tukifanya tusifanye hii siasa ndogo ndogo hii, oh kabila hii, oh kabila ile, oh sijui nani, sijui nani. Tuache hizo. Hii nchi inaweza kuwa, we can grow this country together. We can build everywhere. Huh? Tukiwa na mafikira, maono, affordable housing inajengwa kila mahali, walimu wanaajiriwa kila mahali, mpango ya kilimo inaendelea kila mahali. Hakuna Kenya itabaguliwa if we have the thinking ambayo inaweza kujumuisha watu wote. Unajua shida, watu wanaanza kubaguana kidogo kwa kona kwa kona, kama mali ni kidogo, sasa inasemekana, oh, unajua soko inajengwa kwa hii county, haijengwi kwa hii county. Oh, sijui affordable housing inafanywa kwa hii county, haifanywi kwa hii county, kwa sababu akili ni kidogo, hachafikiria ya kutosha kila mahali. Lakini everything we are doing, universal health coverage is national. Teachers, mambo ya education is national. Mambo hiyo yote nimesema ni national. Hakuna mahali ya Kenya inawachwa nyuma. That is how we must move together. Tumekubaliana jameni? Hiyo ndio maneno mimi nilikuwa naye. Yes. Muelewe nchi yenu inaelekea wapi, na so that tuweze kuchangia sisi zote. Kuna wengine wanafikiria ya kwamba tumekuja kufanya siasa. Hatujakuja kufanya siasa. Nimewaeleza kazi mlionipatia kama rais wa nchi hii na vile tunataka kwenda mbele. Tunaelewana jameni? Yes. And that is what we must do. Sasa hapa mbele niliwaambia niko na awamu tatu.
Karibu namaliza ya kwanza, nitafanya ya pili, alafu nimalizie ya mwisho. Kwani nyinyi mnaweza kufikiri ati mtu anaweza kutoka Vanga ama atoke Lokitaung ama atoke mwisho Isebania huko akuje mpaka Nairobi, atoke hapa bila ya kujua nini inaendelea hii dunia? Si mimi nitakuwa nimekosea? Sasa mahali tunasonga hapa mbele, umesikia vile nimesema. Kuna mambo matatu ya muhimu ambayo lazima tufanye. Kuna mambo matatu ya muhimu lazima tufanye. Na hii bidii yote mnaona nikifanya, napigwa na magazeti, napigwa na wakora huko, unawekwa majina nini, hiyo ni maneno madogo. Those ones, they don't bother me at all. Huh? They don't, I'm not bothered. Kwa sababu I am focused. Mimi niko na nafasi ya aina ya kipekee. You know? Na mimi najenga juu ya foundation wale marais walinitangulia wamejenga. Lakini hawakupata nafasi kama hii nimepata. Yes. Mimi nimepata nafasi mzuri sana ya kusukuma Kenya mbele. No other president has found an opportunity like this. Unajua rais wetu wa kwanza alitujengea msingi kama mwanzilishi wa taifa, si ndio? Lakini umri yake ilikuwa imesonga songa, si ndio? Akawachia Moi, Moi akafanyia kazi muhimu sana, lakini pia alikuwa sio kijana kama mimi. Akawachia mzee Kibaki. Unajua Kibaki naye alikuwa msomi, lakini pia alipata ajali hapo ikamsumbua, si ndio? Namna hiyo. Naye rafiki yangu Uhuru akakuja, unajua experience pia namna hiyo. Lakini sasa mimi niko na bahati kubwa, ndio mnaona mimi nasukuma hii mbaya sana, kwa sababu nisipofanya hii nitakuwa nimekosea nchi yetu. I must do this. I must change this nation. We must drive it. We must take it to the next level. Sasa mimi nitakuwa na excuse gani? Foundation wale walinitangulia wameweka, si ndio? Yes, wameweka foundation firm. Mimi si mzee ati nasumbuka na miaka. Mimi ni kijana. Mimi niko na experience. Yes. Sasa mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Bado experience nyingine mimi nangojea kutoka wapi? Na nimesoma vizuri. Ama namna gani? Yes, mimi niko na PhD. Mimi si mtu ya kusomea kwa dirisha. Mimi nimesoma vizuri. Sasa nisipobadilisha hii nchi, si nitakuwa nimeanguka? Nitakuwa nimekosea Wakenya. So lazima mnisaidie, nawaomba mnisaidie. So we must, by God's grace, Mungu atujalie tuondoe hii nchi kutoka third world tupeleke first world. Na hiyo na kazi inawezekana, wengine wamefanya. China in 30 years, China ilitoka kwa nchi maskini, leo ni the second largest economy in the world. Just in 30 years. 30 years. Yeah? So we can do it. Nasikia watu wengine nikisema we are going to move the country from third world to first world, Wanasema oh, haiwezekani, sijui nini. Ati kuna wengine nikisema tunataka kwenda Singapore, wanasema wanataka kwenda Somalia. Hawa ni watu wajinga. So sikizeni, chakula nyingi kutoka nje na ni makosa. Ili kukomesha ile chakula bado tunaagiza kutoka nje. Hatuwezi kuwa nchi huru kama bado tunaagiza chakula. We must do irrigation. Kwa sababu ile shamba tumekuwa naye ya kulima tukitumia tumefikisha mwisho. So lazima tuende Northern Kenya, tuende Ukambani, tuende Tana River, tuende hiyo Northern Kenya yote hiyo, tuzalishe chakula na huko, na pia tuzalishe chakula under irrigation. Ndio nimesema yes, 125 trillion ni pesa nyingi sana, lakini itapatikana. Yes. Tujenge dams ile kubwa 50, ingine 1,000, zile ndogo, tuhakikishe kwamba tunazalisha chakula kwa ekari ingine milioni 2.5, 2.5 million acres, ndio tuzalishe hii chakula yote, tuache kuagiza chakula kutoka nje. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo kazi itaanza next year. Anza next year. Mnanielewa? Anza next year. Tuko na dams nyingi Koin Soru huko, Koin sijui inaitwa Koru, Soin Koru. Tuko na High Grand Falls hapo, tuko na madams mingi tu everywhere in Kenya. Tuzalishe chakula kwa irrigation. Tukomeshe kuajiri, kuleta chakula. That 500 billion shillings we are spending to import food from other countries must stop. We can grow that food and we can do it in the next 3 to 4 years. We can stop importation. Nyinyi mnanielewa? Ya pili, tuhakikisha kwamba hiyo chakula yote badala ya sisi kuimport, we must begin to export sugar, to export mahindi, to export hiyo yote tupate pesa, kwa sababu tayari tuko na soko ya China, tuko na soko ya Marekani, tuko na soko ya EU, tuko na soko ya bara letu la Afrika. We have huge markets waiting for us to produce, kutoka maziwa kwenda kwa kahawa, kwenda kwa chai, kwenda kwa nyama, kwenda kwa ngano, kwenda kwa all those things. Na hiyo inawezekana, mtu asiwadanganye. Jambo la pili ambayo tunataka tufanye, hiyo ni moja. Jambo la pili, tuzalishe umeme ya kutosha. Hatuna stima ya kutosha. Leo tuko na stima 3300 hapo megawatts. 3000. Stima yote Kenya ni 3000 megawatts. Nilienda kufungua, Prime Minister wa Ethiopia aliniita niende nifungue damu yake moja. Inazalisha 5400 megawatts. Damu ngapi? Yetu yote ya Kenya ni 3000. Moja ya Ethiopia ni 5400. Iko kasoro ama hakuna kasoro? Nyinyi mnanielewa? We have a problem. Tuko na stima kidogo. Ndio mnaona hata saa zingine jioni stima inapotea. Kwa sababu watu wote wakirudi nyumbani kutoka saa 11 mpaka saa 4 usiku, stima inaishia hapo katikati. Huku inasimika, kule inasimika, kwingine inasimika. Nyinyi mnanielewa? We must generate 10,000 megawatts in the next 5 years. How many? 10,000 megawatts. Unajua, wacha niwaambie why. Mahali dunia inaelekea, tunaelekea kwa teknolojia. Mmesikia artificial intelligence, mmesikia data centers. Hiyo ndio future.
Ya dunia hii. Mimi wakati niliitwa na Rais Joe Biden wa Marekani, nikawa rais wa bara la Afrika, kuitwa na rais wa Marekani in 18 years, nikawa rais wa kwanza. Nikaenda pale, so tukaweka sahihi. Mimi nimeenda hapo, kasema sasa tunataka hii data center, hata nyinyi wa Marekani mtusaidie. Tukaweka sahihi. Microsoft, kampuni ya Marekani, Kenya na kampuni nyingine ya Dubai, tukaweka sahihi, tukuje tujenge data center hapa moja. Sasa wakati nimeambiwa sasa tunataka kuanza, ikasemekana hii data center moja inataka 1000 megawatts. Hii moja hii nimesaini. Sasa nikauliza hii, sasa tuko na 3000, nikipatiana 1000 niende kwa hii data center moja tunazima half the country. Unaona, nikakwama. That is why we must produce 10,000 megawatts. Hiyo inahitaji pesa ya Kenya another almost 1.2, 1.3 trillion. Na hiyo pesa tutapata na tutafanya. Jambo la tatu lazima tufanye ndio tuondoe hii nchi itoke hapa kwa third world tupeleke first world, ni infrastructure. Hatuna barabara ya kutosha. Barabara tumejenga for 60 years ni barabara kilomita 22,000 ya lami, 22,000. In the same time Japan wamejenga 1 million kilometers, na Japan ni ndogo kuliko Kenya. Wamejenga 1 million, sisi tumejenga 22,000. So nimeambia wizara ya barabara hiyo 22,000, kwa sababu hapa nikisema museme shida ya kwenu kule, si tumesikia hata hapa kwa jukwaa, barabara ni mbaya, barabara ni mbaya. So nimeambia hawa watu tuweke program ya kujenga kilomita 28,000 mpya ya lami Kenya, 28,000. Na hiyo ni kazi tutafanya in the next 6-7 years. Tumejenga 22,000 kilometers in 60 years, but we want to do 28,000 in another 6-7 years, and we are going to do it kwa mapenzi ya Mungu. Nyie mmenielewa? Yes. So tujipange. Ndio wao wabunge nimekubaliana na wao, tumepiga mambo ya uchaguzi, naongea mambo ya transformation. Uchaguzi itakuja na siku moja itapita. Transformation is what will take this country to the next level. Many people, many leaders, they are obsessed about the next election. We are concerned about the next generation. That is how we are going to move Kenya forward. So uchaguzi itakuja siku yake na wananchi wa Kenya wataamua, si namna hiyo? Lakini transformation ya nchi, we must think about it together. Hii sio mambo ya mrengo hii na mrengo hii na chama hii na chama ile, hapana. Hii ni mambo ya Kenya. So mjipange. Hiyo kazi tunaanza, nilianza juzi. Barabara ndio hiyo tumeanzisha sasa kutoka hapa Rironi, nilikuwa hapo Kamandura juzi. The first 170 kilometers tuna dual hiyo barabara. Kutoka hapa Rironi tunatengeneza leni 4 juu ng'ambo hii, leni 4 kule chini kwa Mai Mahiu. Ikifika pale Naivasha tunapanua inakuwa leni 6 mpaka Nakuru. Ndio tuache hiyo msongamano. Hii barabara ya kwenda Ongata Rongai na Ngong next year tunafanya dual carriageway. Barabara ya kutoka Thika mpaka hapa Nairobi next year tunafanya dual carriageway. Tumesema tunataka kufanya dual carriageway kilomita 2,500 na tutafanya hiyo.
Kupanua, kufungua Kenya ndio tuweze kusukuma mambo iende mbele. Tumeelewana jameni? Yes. Yes. Nawaomba. Hiyo ndio kazi mimi nilikuwa nawaitia. Muelewe where we are going. Na sijasema munipigie kura. Pigia mtu ako na akili na ako na mpango. Pigia yeye kura. Yes. Lakini sasa hiyo ni juu yako. Kila mtu akuja ajieleze hapo. Kila kiongozi apigiwe, aweke kwa mizani. Mtu asiongee tu hewa. Hapana. Mwambie, hebu tueleze wewe, hebu eleza sisi. Kenya unataka kupeleka wapi? Si tumeelewana? Yes. Every leader. That is how we are going. Let us compete on the basis of ideas, on a vision, on a program, on a manifesto, on an agenda. That is how Kenya is going to move forward. Tusishindane ati kwa ukabila ama kwa chuki ama kwa kugawanya watu. Hapana. Let us work together. So mimi nimemaliza mambo yangu mawili nilikuwa na nyinyi. Sasa turudi hii ya jukwaa.